Wamiliki wa shule na madereva wa mabasi yanayotoa huduma za usafiri kwa wanafunzi wajiridhishe kuhusu njia wanazopita ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanaobebwa katika vyombo hivyo vya usafiri. Wazazi, walezi na jamii ya Watanzania kwa ujumla tushiriki kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanapokwenda na kurudi shuleni wakati wote, hususani katika kipindi hiki cha mvua nyingi. Kwa kuwa serikali imetoa maelekezo ya kufunga shule zilizoathiriwa na mafuriko, halmashauri na wamiliki wa shule hizo waweke utaratibu wa kufidia muda wa vipindi ili kukamilisha kalenda ya muhula kama ilivyopangwa. Hatua zilizochukuliwa na serikali kutokana na maafa yaliyotokea nchini, serikali kupitia kamati ya usimamizi na maafa na wadau imechukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuzuia, kukabiliana na kurejesha hali. Hatua hizo zinajumuisha utoaji wa elimu kwa jamii ya kujikinga na kuchukua tahadhari, na hasa wanaoishi mabondeni, kukabiliana na maafa na kurejesha miundombinu iliyoharibika. Aidha, serikali imetoa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, vifaa vya ujenzi, vifaa vya malazi na vifaa vya usafi. Hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na misaada kutoka serikalini na wadau kama vile uokoaji, vyakula, mahema, madawa, marekebisho ya miundombinu ya utoaji huduma. Kazi hizo zinaendelea kutolewa. Mheshimiwa Spika, serikali imejipanga kukamilika kikamilifu na inaendelea kuchukua hatua stahiki ili kuzuia na kupunguza makali ya majanga sambamba na kurejesha hali katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika. Na ikumbukwe kuwa katika kuchukua tahadhari za mvua hizi, serikali iliandaa mpango wa taarifa ya dharura ya kuzuia na kukabiliana na maafa ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 mpaka Juni 2024, sambamba na kuandaa mipango ya dharura katika mikoa 14 iliyokuwa katika hatari ya kuathiriwa na mvua kubwa kutokana na uwepo wa El Nino. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya mipango hii yanafanyika pamoja na utoaji wa mafunzo ya kujengea uwezo kwa kamati za usimamizi wa maafa ya mikoa, ikijumuisha mikoa iliyokuwa katika hatari ya kukumbwa na maafa kutokana na uwepo wa El Nino. Maandalizi haya yamesaidia sana mikoa na sekta nyingine kuchukua hatua stahiki za kuzuia na kupunguza madhara pamoja na kujiandaa na kukabiliana na maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa za El Nino katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa baadhi ya shule zimeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wamiliki wa shule zilizoathirika watekeleze maelekezo ya serikali kulingana na athari zilizopo katika maeneo yao ili shule hizo zianze kutumika kwa wanafunzi kuingia madarasani na kusoma. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea hapa nchini na duniani kote, kuna umuhimu wa kuimarisha uwezo wa nchi yetu katika masuala ya utabiri wa hali ya hewa ili kuwezesha hatua za kuchukuliwa kwa wakati na hivyo kuepuka na kupunguza maafa yanayoweza kujitokeza. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini, ikiwemo kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa ambayo kwa sasa inaendelea kutoa utabiri. Mafunzo kwa watumishi yameimarishwa kwa kuzingatia vigezo vya kitaifa na kimataifa na kuweka mifumo wezeshi ya usambazaji wa taarifa hali ya hewa pamoja na kuimarisha mifumo ya uhakiki wa ubora wa huduma zinazotolewa. Mheshimiwa Spika, uwekezaji wa miundombinu uliofanyika unajumuisha ununuzi wa rada za hali ya hewa ambapo rada mbili zinakamilishwa kufungwa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya. Vile vile rada nyingine mbili zinatarajiwa kufungwa mikoa ya Dodoma na Kilimanjaro ifikapo mwishoni mwa 2024. Uwekezaji huu umesaidia kuongeza ufanisi na usahihi wa utabiri wa hali ya hewa hapa nchini. Hatua hii itaifanya Tanzania kuwa na rada 7 ambacho ni kiwango kikubwa cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Na kutokana na jitihada hizo, sasa Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi za mwanzoni kabisa kufanikisha kupata cheti cha ubora wa kimataifa katika utoaji wa huduma za hali ya hewa kwenye sekta ya usafiri wa anga. Kutokana na mafanikio hayo, Tanzania imeweza kuzisaidia nchi nyingine za Afrika na nje ya Afrika katika masuala ya uanzishaji na utekelezaji wa mifumo ya utoaji huduma bora za hali ya hewa katika viwango vinavyotambulika kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta ya hali ya hewa na kuijengea uwezo nchi yetu na kuifanya kuwa kinara Afrika na nje ya Afrika katika masuala ya utabiri wa hali ya hewa.